Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna ndoto, unaona unakojoa, ina maana gani? Soma Ayubu 33:3 anakuambia 33:14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Unapoota ndoto ya kukojoa, kukojoa ni ishara ya kufanya machukizo. Unakojoa wapi? Kuna wengine wanakuta wanakojoa kijijini, kuna wengine wanakuta wanakojoa mbele za watu, kuna wengine wanakuta unakojoa labda kwenye chombo cha kulia chakula au jikoni, au kuna wengine unakuta unakojoa mbele za watu au ofisini. Kwa hiyo wengine unakojoa kanisani, au wengine unajikojolea au unakanyaga mkojo. Kwa hiyo hayo yote ni Mungu anakuambia unafanya machukizo, unafanya kitendo kisichompendeza Mungu. Kwa mfano ukiona unakojoa mbele za watu, ina maana matendo unayoyafanya yatakutia aibu mbele za watu. Lakini unaweza kuona labda unakojoa labda kwenye chakula. Maandiko yanakuonesha au Mungu anakuwa anakuonesha kwamba chakula unachokula cha kiroho au vitu unavyovifuatilia vya kiroho na vya kimwili, chakula unachokula kimwili au chakula unachokula kiroho, ina maana kitakuletea giza au kitakupotezea nguvu za Mungu, au unafanya kitu ambacho hakitokujenga, kitu ambacho kitakuumiza na kukuletea aibu. Kwa hiyo kukojoa, wewe jua ni kufanya tendo lolote la aibu. Sasa inategemea umekojoa wapi. Kwa pale unapokojoa, ina maana kile unachokifanya hakimpendezi Mungu, kile unachokifanya hakimtukuzi Mungu, kile unachokifanya sio mapenzi ya Mungu. Muda mwingine kuna mtu niwahi kumtafsiria ndoto. Yeye aliwahi kuota yupo, alikuwa anafanya biashara, aliota kula anakoenda kununua mzigo wa biashara, yupo anakojoa nyuma ya mlango wa lile duka, yaani yumo ndani kwenye biashara mle, yupo anakojoa, alafu mbele yake akapita mtumishi. Mungu akawa anampa taarifa kwamba kwa hii biashara wewe unayoifanya sio kitu ambacho nimekuitia, ina maana si mapenzi ya Mungu. Maana chochote tunachokifanya ambacho si mapenzi ya Mungu ni dhambi. Kwa hiyo akamuonesha mtumishi anapita, kwa hiyo akawa amemtaarifu kwamba wewe, ina maana kazi yako ni uchungaji, kazi yako ni utumishi, sio biashara. Kwa hiyo alikuwa anamuonya, anamwambia hili unalolifanya unafanya machukizo, hili unalolifanya unajitia aibu, hili unalolifanya unafanya nje ya mapenzi ya Mungu. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.